Dr. Mpango akemea makundi ndani ya CCM ni kuelekea uchaguzi wa chama mwakani.
Sasa dadangu, narudi kule kule tena kwa marehemu.
Ehe.
Umenifahamu eh? Haya unayoita makundi, umenielewa? Saizi hata angekuwa yakemewi kwa sababu kuna mtu angefukuzwa chama, kuna mtu angefukuzwa ofisini na kuna wengine.
Ehe. Ehe.
Yaani wewe unataka kusema nini kwa
Na nataka kusema wasimgombanishe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na wananchi.
Nena moja kwa moja.
Ah.
Haya wanayoyafanya, ninarudia tena kwa utulivu, haya yanayotokea, sifa ya mnyonge si kusahau.
Eh. Eh.
Tumsikilize Dr.
Tuna ngoja kwanza wewe bwana, tutamsikiza Dr.
Mpango anachosema.
Mpango, tutaki kukopesha kopesha hapa. Haya ambayo yanayotokea ni muda mchache tu hapa yalikuwa yatokei.
Ah.
Kusahau si sifa ya mnyonge. Wenye nguvu wao wana majenereta, na tuliambiwa kwamba majenereta yatanguruma. Na jana mimi nilipita katika maeneo mengi tu majenereta yamenguruma vizuri.
Bado uko kwenye umeme kwani au ya makundi?
Niko kwenye na sasa narudia tena katika haya makundi haya yanakuja sasa, wasitugombanishe na Mheshimiwa Rais. Kwa nini wanafanya hivi?
Sasa bwana makamu wa rais Dr.
Eh.
Philip Mpango amekemea siasa za makundi kabla na baada ya uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi unaotarajiwa kufanyika mwakani. Alisema kwa kutokuwepo na makundi wana CCM wanakuwa wanajenga chama imara.
Alafu mimi nikimposti Dr. Magufuli marehemu, wewe unaanza kuja, oh, mbona mposti sana? Page yako ile.
Bado upo huko.
Nani huyo?
Bado upo
Nani huyo
Wewe hapo.
huko.
alikuja?
Wewe.
Bado.
Mimi.
Bado upo huko.
Wapi hapo? Hapa hapa.
Page yako ile. Ile yangu.
Nauliza lini na wapi?
Ile page yangu.
Bado upo huko.
Na mimi nataka kutafuta tena speech yake nyingine leo na ipost.
Leo umeme upo.
Ah. Leo upo.
Leo umeme upo.
Upo wapi? Wewe umeme jana kwako, samaki wako hawajauza wewe. Umeme kwako ulikuwepo jana?
Ulirudi saa 12 jioni.
Ulikuwepo? Ulirudi?
Engineer.
Ngoja, umeme umerudi saa ngapi jana?
Sasa wewe tatizo.
Mnataka kutugombanisha bwana Mheshimiwa Rais Samia bwana. Tena kwa makusudi, yani mnamfanyia makusudi.
Sasa hiyo si kwenye chama.
Na hii inawezekana sio kwenye chama.
Na wakati mwingine makundi huwa yanakuwepo.
Na hii inawezekana, inawezekana kwa
Eh.
Makundi yameanza leo kwani babu?
hii inawezekana, hamna makundi wala magrupu. Hii inawezekana kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi mwakani, mnaanza kumtilia kutu.
Ala.
Na mimi ndio ningekuwa mshauri wake.
Engineer.
Hamna cha engineer, ningekuwa mshauri wake mimi.
Bado upo.
Good morning. Habari za asubuhi.